Na ndugu zangu waamini tuliojumuika katika ibada takatifu, ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka kuu aliyolijalia kanisa la Tanzania kwa kuweza kufunguliwa kwa seminari hii mpya ya Nazareti Mwendakulima. Masomo tuliyasikia, somo la kwanza na somo la Injili takatifu, yanadhihirisha hali ya hofu na wasiwasi. Nabii anajiona hawezi kutekeleza kazi aliyoambiwa, na hoja anayoitoa kwa kushindwa ni kwamba yeye ni mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu ananiimarisha kwa neno hili kuu: tazama, nipo pamoja nawe nikuokoe. Nipo pamoja nawe nikuokoe. Neno hilo la hofu na mashaka tunalikuta katika Injili takatifu tuliyoisikia sasa hivi. Wafuasi wa Bwana wamekwenda kule Galilaya, wanakwenda kwenye mlima ule ambao Yesu alikuwa amewaagizia, na anajitokeza kwao. Mwinjili anatuambia, lakini baadhi yao walitia shaka. Walitia shaka juu ya kitu gani? Mwinjili hasemi wazi ni kitu gani walichokuwa na mashaka nayo, lakini tunaweza tukafikiria sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu ni kitu gani walichokuwa na mashaka nacho. Huyu anayejitokeza kwetu ni kweli Yesu? Mbona alikubali akauawa? Mbona alifanya mambo makubwa, lakini kwa mwisho akafa? Anaonekana mbele yetu, lakini ni kweli ni yeye? Baadhi yao wanakuwa na mashaka. Kwa maneno mengine, wanachokuwa na mashaka nacho ni juu ya uwepo wake Yesu katikati yao. Na Bwana wetu anawaimarisha kwa maneno yale yale kama ya Mwenyezi Mungu aliyomuimarisha nabii katika Agano la Kale. Nendeni ulimwenguni pote, lakini kumbukeni niko pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Maneno hayo Nafikiri tunayahitaji sana kwa nafasi ya leo, kuwa na uthabiti wa imani kwamba katika tendo hili la kuanzishwa kwa seminari yetu ya Nazareth, Mungu yuko pamoja nasi. Hili ni neno la muhimu ambalo lazima lijijenge ndani ya kila mmoja wetu anayehusika, kuanzia kwa nafasi ya kwanza na umuhimu mkubwa kwa mababa zetu maaskofu walioamua kuanzisha seminari hii, kwamba wakumbuke kwamba tendo lao sio lao, lakini wanatekeleza tu yale wanayosukumwa na Mungu, na Mungu yupo pamoja nao katika utekelezaji wa jukumu hili. Zipo sababu tele za kutufanya tuwe na mashaka, kama vile tulivyosikia kwa wafuasi wale wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baadhi yao walitia shaka. Huenda hata leo hii, kuanzia na baba zetu maaskofu, naweza nikanusa hali ile ya wengine kuwa na mashaka, na wana sababu, kama vile wafuasi wa kwanza walivyomuona Yesu baada ya kutenda miujiza mikubwa, amejiachia akauawa na akazikwa. Alafu leo yeye anakuja kutuambia yu hai, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Walikuwa na sababu ya kuwa na mashaka, hasa kwa sababu walitazama zaidi upande ule wa mateso na kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo. Magumu aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo yakawa ndiko walikoelekeza macho yao kwa bidii, na hiyo ikawazuia kuamini kile ambacho wanakiona. Wanafikiria tu huyu alizikwa baada ya kuteswa na kuuawa, ubavu wake ukachomwa kwa mkuki, atawezaje kuwa hai tena? Walielekeza akili zao upande ule tunaweza kuita kwa Kiingereza negative, mapungufu, magumu. Walielekeza macho yao huko, na hivi wakawa na sababu ya kuwa na mashaka. Washamu na baba askofu, nanyi ndugu zangu wote, niliambiwa nije katika ufunguzi wa seminari na nikaja kwa furaha kubwa, ila hawakuniambia kwa nini wameniambia mimi nije. Kwa hakika yake hawawezi kusema kwa sababu nitawapa fedha. Fedha sina, maaskofu wanajua fedha sina. Lakini najiuliza kwa nini? Kwa nini mimi? Haidhuru sababu zao zilikuwa ni zipi. Mimi nafikiria ni kwamba Inapoanza seminari hii ya Nazareth, mawazo yalikwenda katika ufunguzi wa seminari nyingine katika kanisa la Tanzania miaka mingapi sijui, nisianze kuhesabu maana hesabu siku hizi sijui. Ile miaka ya 70, mwishoni mwa miaka ya 70 ni wakati ule walipoanza maaskofu walipoamua kuanzisha seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga kule Segerea, Dar es Salaam. Nadhani hiyo ndio seminari kuu iliyoanzishwa nchini Tanzania mwishoni. Na nadhani maaskofu wakasema kama kuna yeyote aliyekuwepo akawa anashika nafasi ya kueleweka wakati ule, anaweza akaja hapa, na aidha anatuambia nini, lakini uwepo wake ututie nguvu kwamba kama iliwezekana wakati ule, kwa nini isiwezekane sasa? Na hili ndio neno langu. Washama Baba Askofu na ndugu zangu wote, tulipo au maaskofu walipoanza seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga kule Segerea, Dar es Salaam, mazingira yake yalikuwa magumu, hakukuwa urahisi. Baba Askofu wetu wa Moshi sasa na Apostolic Administrator wa Kahama ni mmoja kati ya mashahidi wa mwanzo wa magumu tuliokuwa nayo katika uanzilishi wa seminari ya Segerea. Wakati ule ilikuwa vita vya Idi Amin vilikuwa vinaendelea, vita dhidi ya Idi Amin, na nguvu za taifa zilikuwa zimeelekezwa huko. Matokeo yake yakawa katika miaka hiyo vilikosekana vitu vya muhimu kama chumvi ya kutia kwenye mboga, ikawa tunapewa kwa kuhesabiwa. Ulipewa wiki iliyopita, sasa huwezi kupewa. Sasa katika mazingira kama hayo, kusema tunaanza seminari kuu haikuwa jambo rahisi. Ilihitaji ujasiri mkubwa kwa mababa askofu wa wakati ule. Wakati ule mazingira ya seminari ya Segerea ilikuwa ni porini kiasi kwamba zikinyesha mvua kubwa, mawasiliano yanakatika kati ya baba askofu mkuu wakati ule Kardinali Rugambwa na seminari ambayo ni ya maaskofu. Huna kwa kupita. Mikate au nini, vyote hivi vyakula madukani vya shida. Lakini maaskofu wakawa wameamua ni lazima seminari ianze.
Najua walihusika sana na walikuwa concerned sana na matatizo ambayo yalikuwa yanaipata seminari ya Uchanga. Lakini ikawa wakati ule ule ndio misaada kutoka nje ambayo maaskofu wengi walitegemea nyakati zile imekatika, imekauka. Ni nyakati zile ambazo pole pole ikaanza kuonekana hatuwezi tukasaidiwa sana kwa muda mrefu na misaada ya kutoka nje. Wakati huo katika Tanzania, hasa wale sehemu ile waliohusika na uanzishaji wa seminari, alikuwa amebaki askofu mmoja tu Marekani, yani askofu kutoka nje. Wengine wote ni wazawa wasiokuwa na mjomba huko Ujerumani, wasiokuwa na shangazi huko Marekani. Kwa hiyo lazima wajue namna ya kuendesha kanisa pamoja na seminari hii ambayo wamedai lazima ianzishwe. Mababa askofu na ninyi ndugu zangu wote, hakuna cha kujivuna kwa mtu yeyote. Lengo ni kuambizana tu. Kama iliwezekana wakati huo, kwa nini leo isiwezekane? Pamoja na magumu na shida zote hizo ikawezekana, kwa nini leo tushindwe kuanzisha seminari ya Nazareth hapa Kahama? Hakuna sababu, hakuna sababu. Lakini la muhimu ni hili, kama vile ilivyofanyika kwa uanzishaji wa seminari ya Segerea, hali kadhalika hapa. Neno kubwa ni kujiweka mikononi mwa Mungu kwa wote wanaohusika, kutambua kwamba hii shughuli si ya mtu binafsi, hii shughuli ni yake Mungu Mwenyezi, na yeye yupo pamoja nasi mpaka utimilifu wa dahari. Ni wazi imani hiyo lazima ielezeke katika matendo ya kila siku. Hatuwezi maaskofu tukawa tunafanya vitu vingine na huku seminari yetu vijana wetu wanakosa hata chumvi kwa ajili ya chakula chao cha kila siku, na sisi tuwe tunaendelea na miradi ambayo haina uhusiano wowote na uinjilishaji. Hatuwezi tukahalalisha kitendo kama hicho. Haiwezekani kuhalalisha kitendo cha namna hiyo. Kama tumeamua kuanzisha seminari hii, inabidi sisi wenyewe tudhihirishe kwamba tunaamini ni uamuzi wake Mwenyezi, na kwa sababu ni wake, sisi hatuna kingine isipokuwa kuweka nguvu zetu na mioyo yetu katika shughuli nzima hii. Na kwa sababu ni ya Mungu, Neno la kwanza na la juu kabisa ni roho ya sala. Mwenyezi Mungu haongei na mwanadamu kwa maneno ya bla bla au kwa mikutano, kuitisha mkutano na nini. Mwenyezi Mungu anaongea na sisi kwa njia ya sala. Neno la kwanza, wote tunaohusika na seminari hii tupige magoti mbele ya Mwenyezi na tumwambie, upo pamoja nasi, fanikisha shughuli hii ambayo imeanza kwa jina lako. Sote, na ninaposema sote, kuanzia na sisi mababa askofu, kuanzia na sisi maaskofu. Mtaombwa michango, mtaombwa vitu gani vya kufanya. Hiyo ni ishara tu ya nje, lakini ile ya ndani ni ile roho ya sala kwa ajili ya seminari yetu. Kwani ndugu waamini wa jimbo la Kahama, nje ya Kahama, mpaka huko Dar es Salaam, mpaka huko Mtwara, mpaka sijui wapi, wote mtaombwa, na mnajua mmeshaombwa, na sio kwamba imemalizika kuombwa, mtaombwa tena na tena na tena, kwa sababu kama ninyi mliofika hapa mnavyoona kwa macho yenu, huu ni mwanzo tu. Wanaojua seminari kwa mfano ya Segerea waje waone hapa na kule, wataona kwamba hapa ni mwanzo. Kwa hiyo mtaombwa mara nyingi, na mtoe kwa moyo, lakini mtoe baada ya sala, pamoja na moyo wa sala. Mtoleni Mungu mkiwa kwenye magoti, mkimshukuru kwa zawadi hii ya yeye kuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari, hata katika miradi kama hii. Sote sote tunahitaji kudhihirisha kwamba Mungu yupo pamoja nasi na kwamba shughuli hii ni ya Mwenyezi. Tufanye sala, tutoe michango sawa, tutoe ushauri vizuri, lakini tusisahau kuyafanya yote ndani ya Mungu pamoja na Mwenyezi. Mwenyezi Mungu abariki seminari yetu. Mwenyezi Mungu asikilize dua zetu na sala zetu. Mwenyezi Mungu ailainishe mioyo yetu na kuielekeza kwake. Tusiwe kama Petro alipokuwa anatembea juu ya maji, baada ya kukazia macho kwa Yesu akaanza kutazama pembeni na akakuta maji yako katika hali ya dhoruba kubwa. Kwa sababu aelekeza macho yake kule, akaanza kuzama. Na sisi wapendwa, maaskofu, watawa, mapadri, waamini katika kanisa la Tanzania, tukianza kuhesabu magumu na shida tutazama. Lakini tukumbuke yeye yupo pamoja nasi hata katika dhoruba hiyo. Tukaze macho yetu kwa dhoruba, kwa Yesu aliyemo hata ndani ya dhoruba hiyo, na kwa njia hiyo tutaweza kufanikisha mambo mazuri tunayokusudia kuhusu seminari yetu. Baba Askofu, asanteni sana kwa wazo lenu, asanteni sana kwa moyo wenu wa kuwa tayari kujitoa ili kufanikisha shughuli hii.
Mwenyezi awabariki ninyi na shughuli zote mnazozifanya kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.